Familia pekee na kanisa ndio ambao watapata fursa tu ya kipekee kuweza kutazama mwili. Lakini kwa sasa sisi ambao tumefika mahali hapa, basi nitawapa nafasi wote, kila mmoja akaweze kutazama mwili. Tazama mwili na urudi katika nafasi yako. Ili mnyanyuke muweze kutazama mwili, hili hema lote. Shikiliwa. Haya, hili hema kwa sababu ni wanafamilia, bakini vile jinsi mlivyo. Ni zama familia kama undaruhusiwa kuza hivi kale mlole mwili mundalola mwisho, lakini cha kushangaza zone ihema tuma na rungarara manaza malole mwili. Nimesema hivi, ikiwa wewe ni mwanafamilia na uko katika hili hema, usitoke kutazama mwili. Baki hoi. DJ. Haya, kama nilivyotangulia pale awali ni kwamba hili hema letu la familia basi liko mara mbili, Wamamweni na Wakiza. Wamamweni ni hapa tu, Wakiza tuwape nafasi hapa hili hema hili.
Hadija toka. Wataka waone peke yako.
Kwa wale wote ambao sasa hivi wanaanza kuingia, basi Naomba muweze kufika katika hema hili ambalo liko na mwili, uweze kutazama mwili na urudi katika nafasi. Nesi sua, poleni sana familia. Mungu wa mbinguni awatie nguvu na faraja ili muweze kustahimili magumu haya msiyaweza.
Imeenda. Pei eko pole pole, wale wako mbali, pole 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 pole, wale wengine wako mbali.
Basi hawa ni watoto wa Mama Beatrice Masha wakiwa wanaweka maua na kumpea heshima yake ya mwisho. Tunasema poleni sana Wakiza. Kwaheri mama. Bye mama.
Mbele ni yako, nyuma ni yetu. Sisi nasi tunaungana nanyi tukisema poleni sana. Mungu wa mbinguni aendelee kuwatia nguvu na faraja. Basi baada ya hawa watoto kuweka maua kwenye jeneza, nitakuwa namkaribisha Reverend Enos ili kwamba akatupe neno la maombi ama mkaribisha atakayetupa neno la maombi. Na kukiwa kanisa liko na kwaya, tafadhali naomba muweze kunijuza mapema ili niweze kuweka katika ratiba yangu ili tuweze kushiriki pamoja. Kukiwa kuna yeyote yule angetaka kufanya jambo lolote, mimi ndimi mfawidhi tangu sasa hadi tamati alasiri, basi naombeni kwamba mulete.
Msemaji wa familia ya Wakiza. Halafu tutakata msemaji wa Mwamweni, dada Joyce. Yeye ndiye ambaye nimearifiwa kwamba ameteuliwa ni kwa ajili ya kuongea kwa niaba ya Wakiza. Halafu upande ule wa Mwamweni, Joseph Kaingu. Baada ya Wakiza tutakaribisha jamii ya Wamwamweni wakaweze kuongea kwa niaba ya jamii ya Mwamama kule ambako wamezaliwa. Kwa hivyo Joyce, tafadhali karibu, wakati ni wako. Tunatazama mwili na tunaketi, lakini kumbuka kwamba ibada ikiisha, familia na kanisa ndio watakaotazama mwili. Naomba kutoa mwongozo katika hizi hema ambazo ziko mahali hapa. Hili hema liko mbele yangu ni la wanafamilia zile mbili, Wakiza na Wamwamweni. Hema ambalo liko upande wangu wa juu ni wachungaji, administration and the politicians. Naona vizaeleweka. Wachungaji, machifu na wanasiasa. Mavisho kala kupasta rungarara, lakini kala muha kwa mafuha wa Mulungu naenda. Kwa hivyo madam, tafadhali uongee kwa niaba ya Wakiza. Akimaliza mzee Joseph Kaingu atakuwa anachukua nafasi kwa niaba ya familia ya Wamwamweni. DJ, naomba kibao tukimkaribisha dada yetu kipenzi.
Alinichukulia kama mtoto wake, alinilea kama vile alilea watoto wake. Nilisikia faraja na furaha. Alikuwa ananipenda sana na mimi nilimpenda, ndio maana nikamlelea watoto wake. Wala nenda naye kliniki, maana wala na yeye. Yaani nimuhirike kliniki, mwingine areke mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huo msaada nimeona amekuwa mtu mzuri sana. Hata katika hiyo imani yake amefanya mpaka babangu mdogo ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana mama wabere ni urefu mtaji. Lakini kupitia mama akamjua Mungu na akaokoka. Hata alipokuwa ni mgonjwa, alikuwa ni mtu mwingine thabiti sana. Manake wana mwanangu. Okufa takala utauka kangulume usilume wonda fafijo. Kwa hivyo mimi ninabaki haha nimrire Mungu wangu nifekaiza Masihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa upande wa kanisa mama alikuwa anapenda vitu viwili. Katika kitabu cha Zaburi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Alikuwa akitoa ushuhuda, akimalizia anamalizia na hiyo kitabu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Huko mbele utaenda kusoma mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wala mama mwingine ambao wale kwenye tenti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwo wira namba roho yangu imana yako kaiwashe vyema pasipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale Wakristo wakiendelea kutafakari watajua alikuwa anamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Hata alipokuwa mgonjwa, alikuwa nilikuwa nina compare hayo hizo vitabu na maneno yake. Lakini alikuwa ni mtu wa kushukuru na kusema asante Mungu nisaidie. Kwa wale waliokuwa karibu naye, hilo neno alikuwa analitamka sana. Mungu wangu nisaidie beti mimi. Bwana Yesu asifiwe. Alijua wazi hii safari hii ni safari yangu ya mwisho. Kwa hivyo ni heri nibaki katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hata Biblia yenyewe inasema heri wafu wafao katika Bwana, maana watamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani sahihi Mama Betty yuko kifuani kwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa mtu mzuri sana, mnyenyekevu, wala ni mpole sana yeye mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda kumshukuru Mungu maana amemgeuza baba, ingawa alikuwa mlevi chakari, lakini akambadilisha, akamfanya upya. Bwana Yesu asifiwe. Baba ni mkofu na namanya haha baada ya here aki anakala pasa maana anakala msamna kwa kala pasa. Kwa hivyo na imani handakala pasa. Bwana Yesu asifiwe. Na akitoka pasa nendo waugwasia na atakuwa bishop huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale akina baba zangu wengine ambao hawajaokoka, nina imani watabadilika. Kama yule alibadilika, basi pia wao watabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuwa mwingi wa maneno, nasema kwa haya machache, Mwenyezi Mungu
Dzina naifwa Josefu Kaingu wa Mungao wa mwenyerea. Yo adzirera haha ni Tsangazini. Tsangazini yuyu ni mwana wa Ngasho na.
Nde mkulu wangu ya. Hawangu ngo ameni. Beyo ndo zana ya. Akile ya ndo na dhamiri. Nasikia kuna sika utungu sana. Familia je hata haha ama mwenye je hata haha. Kuna utungu nga miswani nino ni sanga ziliehu. Yuyo za kilele sicha kwehu sana. Maana wele kalanda ko kanisani ko babisha ko kanisa kuria. Akata homu zina kata kula Musa akira kenda kula uno kanisani. Akiuya kawena hari au habe menda nyumbani ukamenda salama sangazini. Bino sangazi madzauka. Na hendani nwangine ana ayuyu marehemu. Mwige mfano wa sangazini. Mambo ya kanisani. Maana menya kamara kalaso kanisa hata mimi hazibe kaso kanisa. Hasi karungare ngani mabule hapa. Kwa sababu muna miaka mare yo halili kala mimi za kotamalo lakini mwanangu akila akiniricha. Hata hojuzi yeba musaidi anza nambiro kala wewe uza kutsagula kuria na kana mafikiro maji lakini kono kala sina makumfundaze kupuza hali ya kwako tutakuzafika hapa. Nashukuru jo kwa nafasi lakini hukali hamwenga kuzikatona kazini ukale na moyo wa zajiho aisho kale sangazini. Kwa hiyo sina manji gago machache Mulungu aga hokere pangira iliyo toto.
Ni rafiki aliye kunasikizana sana. Bwana asifiwe. Yuyu bena kalwa kaiza mziu nikimona kulo kwehu kikambala nikiza kaiza mziu yuyu nakuza mpata ni yuha muzini, lakini kuzasukulana toto sana, maana hata mimi mpaka hosini hata mwishowe kisha nikifikira hatu nikiokoka ni beti ndo kuna mlango ga Mulungu kwenda kwenda kwamba msena bahafuokoke. Bwana asifiwe. Kwa vizho wakala ni musena hunenda kanisani hosini jumula kurosilala doni hunenda hosini hata hali za haja ni hosini hunenda jumula. Bwana asifiwe. Akikala hamudzini ni hawe ni mukazamu ni mwakumujere, lakini hata visho hudzabebana here kwamba mtu na nduguye. Bwana asifiwe. Hata nguo zenye kisha humanya kugula nguo gola nzima gora nguo alizona zenye ni mimi na mimi nazo. Bwana asifiwe. Kala ni gora ya leso hunagula jumula, hata kala mtu kana nafasi ya kala ndagula yo gora leso mumwengana ihala na ihakashi gona kuna gaja. Bwana asifiwe. Mina nikipata nafasi na ninagula nami gonya kuna gaja zokuo. Bwana asifiwe. Hata dakika za mwisho huna za fika hosini chama. Bwana asifiwe. Ni chamani hunaenda hosini. Bwana asifiwe. Ni kanisani hunaenda hosini. Bwana asifiwe. Hata hatumi hajani kisha hunaenda hosini. Hata kala mtu mwingine kana cha kubeba gondera watu mtu akahala nafasi anenda bebe mimi andakoza pele. Bwana asifiwe. Nikala ni habai na sina mzigo mubomu kwa huzuni bomu. Bwana asifiwe. Wacha nivoyecho baina voye Mulungu adime kumwikiza nguvu. Bwana asifiwe. Maana hali za betu zhohubebebana bewere kunasikizana sana hata mbali ya kukala ni hawe bekisha wala kunasikizana sana iye hondo kala kujumula. Bwana asifiwe. Hata visho ni wakati baina nena maneno gakulagana naye wakati uga mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Navoya roho ya kwakwe Mulungu akadime kuika hatu hadzo pehoni akikala baya zahuricha kai za huzuni. Bwana asifiwe.
Amen.
Matarokala yukuko ni mukongo kasikirato na wasiliana kwenda na simu nakala kila nikipata na safari kala mala nende hatu nina mbaye kala betia haha kungegwira no Sinai. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hata visho nikikala ho nilivyokala naza kwenda nihelele haki yangu, lakini kisha nakala na tarajia kukala andakuza siku nyingine kundakala hosini. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini bai kufikira vihaha wele Mulungu azamuhenza kukala bai andanitenganisha naye. Bwana asifiwe. Hata visho bai navoya Mulungu aendelee kumudzaza nguvu nigago Mulungu na
Amen.
Haleluya! Na wasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Naona vitu vingine hapa vitaingiliana ndivyo sivyo. Haya. Kwa majina yangu Mchungaji Morris Kenga, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninahudumu pamoja na ministry ya Don, kanisa la Misufini pale Kitengwani. Niko hapa kwa heshima moja ya Don kwa ajili ya huyu mama. Ni kitambo sana nilipomjua huyu mama. Kanisa la kwanza tulipokutana ni kanisa la Light, tukikutana katika mikusanyiko pale Ganze. Alikuwa mama mkakamavu aliyejaribu ahakikishe kwamba anatimiza kila sheria ambayo kanisa inahitaji, na kwa sababu hiyo alipopata hiyo nafasi ya uzee wa kanisa, kila mara hakukosekana katika mikusanyiko, katika vikao vya viongozi, ili kwa sababu yajifundishe mambo ambayo yatamsaidia kulitunza kanisa la Don katika eneo la Vilwako. Na amekuwa na bidii hiyo mpaka wakati nafikiri ni juzi, kwa sababu kanisa ile ambayo atakuja kuchukua Kristo ni kanisa kubwa sana, na kwa sababu kila maisha mmoja yanategemea walimu wengi. Ili mtu akomae ni lazima apitie katika viwango vya walimu tofauti tofauti, na labda dakika chache pia akafikia kiwango cha kwamba labda aweze kujiunga na ushirika mwingine, lakini kwa ule muda ambao amekuwa nasi katika Don ni muda mrefu sana, na ndio maana nasikia kuongea haya kwa sababu ya ile kazi ambayo ameifanya alipokuwa katika ushirika wa Don. Mara nyingi nikija nikitembea katika kanisa la Vilwakwe ama Mahendo, namkuta huyu mama yuko mbele za madhabahu. Kitu kimoja kilikuwa kinipendeza sana, napoona labda naongea na ubiri, na yeye mama anakuangalia hivi na anatikisa kichwa kuonyesha kwamba kuna kitu anataka kutamani kusikiza na asikie na elewe, kisha afanye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa jambo hilo nilisikia kwamba ananitia moyo. Wengi sana hawana hiyo hali ya kusikiza na kufanya jambo ambalo labda wameshirikishwa katika kanisa, lakini huyu mama kwa huo muda wote aliyokuwa katika kanisa la Don alikuwa mama mwenye bidii, na ni kweli mama amesema vizuri kwamba walikuwa wakitembea, unapompata Janet Menza na Betty Masha yuko pale, washatembea makanisa yote ya Don. Galili kuwa mtu mwenye bidii. Naweza nikasema poleni kwa Kiza na Mwamweni, lakini pia hata sisi tunasema tuwe pole, manake nyinyi mkiondokewa, nasi pia tumekosa kiungo muhimu katika ukakamavu kule mbali ametoka. Ni mtu ambaye tumemlea na tumemkuza na amekuwa rasilimali ya kutegemewa, lakini pamoja na hayo hatuna sababu ya kupinga mapenzi ya Mungu. Aliyelala pale ni shujaa wa imani, na sisi ni mahali pema. Dakika za mwisho tuling'ang'ana katika kumwombea, lakini kusudi la Mungu lazima lifanyike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ilifika mahali tukawa tunaombea huyu mama, naye maombi yakafika mwisho yakakatwa, kaambiwa wachaneni, huyu si wenu tena, tumemtoa katika mikono yenu. Saa hii mmebaki na mwili, lakini roho yake tuko nayo, iko salama. Taji imewekwa tayari na malaika wawili walikuwa wamebeba na wako tayari kuondoka nayo.
Amen.
Tungesema nini sisi? Tumejaribu, mmejaribu kama jamii, lakini mapenzi ya Mungu ndio hayo, na sisi sote tuko hapa kusaluti. Jina la Bwana litukuzwe. Amen.
Amen. Amen.
Asanteni sana. Singekuwa na mengi ya kuendelea kwa ajili ya Don, nafasi hii ya heshima ambaye kiongozi wetu Bishop Henry Karisa katika hii eneo la Sokoke Zone, niko na vasia wangu pale Nelson Pondo, na tuko hapa pamoja naye. Mungu awabariki.
Amen.
Manake huzuni ambayo niko nayo siwezi kuibeba, manake nimejaribu kujivika nguvu ama kujipa nguvu, lakini uwezo.
Jina naitwa Jonathan Rua, mtumishi wa kanisa la Israel World Profession Church. Huyu mama aliletwa kwetu kwa ajili ya usaidizi na tuling'ang'ana kwa ajili ya kumsaidia kwa kazi ya Mungu, lakini ilikuwa ni safari yake imefungwa na ikafika, na Bwana mwenyewe akachukua. Nikiongea saa hii, hata bishop wangu naye pia amepelewa na mtoto wake, ndiposa hata mahali hapa alipo. Ndiposa nimesema huzuni ambayo niko nayo siwezi kuibeba, manake nilikuwa naogelea maziwa mawili kwa wakati mmoja, huku natakikana nihusike, huko nako nahusika, lakini Bwana nashukuru atanitia nguvu na naamini kila kitu kitaendelea. Sina mengi kwa kuwa sijui nianzie wapi, lakini Bwana yuko pamoja nasi. Mungu awabariki.
Barikiwe.
Nafanya mulamu songezani kana ni mzima. Unabonda kwa majina naitwa Alex Chengo Kazungu Banza, na maleta rambirambi zangu na familia yangu kwamba kizaporeni. Nimala chokunena ni kwamba kiki kavianza haha vyanza kapindi na kapindi, lakini mgero wa mambo ni kwamba kila kitu kufikira ni kicheni, ni sababu kinalumiza. Nimala chokunena malanyambe mhama azakala mtu mikononi ama azakala mtu wangu wa kijijini na azakala mtu mudzo azakala mtu wa kuishi nanze tototo hata majirani mana vivyo, lakini kifo cha utanganisha mhama. Nimala chokunena ni kwamba iye mhama zatangulia zizabaki mimi na wewe, sio kala hana ngira nyingine, sio kala hawarizikire mhama hata zitonse mhafika. Kabla sizamekuja kikipaza sauti kwa hiyo mwendeshaji ratiba ni kwamba chifu wangu warengana na yarero, lakini madza kwenda bamba kuna mazishi. Ni mala chokunena ni kwamba atujeri wenye virero hunagoma, kwa sababu hiyo Jumamosi zekira katika Ganze Ward wara una karibu watu 15 fasika, na vivyo vivyo pia leo hii kuna zaidi ya watu 15 pia unazika. Inakala ni kazi bomu, inakala kwani fakosana kwa Mulungu sino. Inashikitisha sana, inashikitisha sana, kwa sababu ikikala kila siku unazikana, kila siku, kila kukicha unazikana. Vivyo vivyo pia hata madhashapata habari haha Gigiri kukala hanayo mtumia nefasani wa Gigiri pia za ujama kwa saa 11. Kwa hivyo ni kitu cha kushangaza, ni kitu cha kushangaza, lakini gosini kagorichamo chini Mlungu. Vikara kumbola ofisi ya chifu kuna matangazo kidogo, ni kwamba arao vijana maro kama na vitambulisho, tafadhali namele kwa DCC makatusa vitambulisho mario kama na kura vivyo vivyo pia makale kura. Ringine ani baba Edward mama sukuli za fumba likizo ni nyire choni voya choni yo mwana yasho maye tafadhali usimuriche akadengereka kala hehi naye ili mwakani ukivugula skuli muho kala ndigiri mashauri toto. Erora kwanza hiri na malanu jirani baba na manya sisi kuku kwanza hususani akaza vilwakwe una mashamba unamiliki shamba la babayo ama unamiliki shamba la babayo mshere ama tarasa wewe. Ni mala chokunena ni kwamba ni voyo ikalairo shamba unamiliki na famili kerese na famili na wigashe ili garo mambo manji gaukala yuno adama yuno naenda vino gaunaja nago ikarakara na mala nisikize kwamba akazi wesini avilwakwe na mahaluni. Jumatano wiki ijayo una mkutano mbomunde kala hare ao hakarika cha mliki kumbana ro mvirikita kwa ni voyo saa 2 ukala zafika hano kiza tukula kitambulisho na ukikosa kuza usilaumu. Na malanyambe yu mama sisi kumuhenza.
Simu akinamba msenangu mimi tatsoka na utaka, kumbe utaka ni mui, utaka si mudzo. Ela cha kushangaza sidzangwe kuona ni mama madzadzihika 10 kwa sababu menda makalole mudhaka na gula kitandani. Sidzangwe bule. Akinamba msenangu nishauri nihendedze. Nikimamba bona za utuzo sana we, mana una malowo udhaka ho mudzini uhendete. Nichendaro nine muvulana kuchenda manywa. Kurokwenda manywa nikiambiriza atumia kuria kukala mbala k'enda kala ya kure bule atumia mandakudza madze mamanye pishi here Kigiriama. Ye ndugu yangu ye babaye vikara akinika mimi dzehere Mugiriama nende kuko kukamanye pishi chenda kala Mugiriama. Kwa manyeza kwa madzi kwanza. Mana sikosere mwaka homusina funga horo zhaliro ha. Ayasungana kwa madzi nino. Kurokwenda manya pishi kukiri hakare. Harusi kipacha fikara mipangilio. Sababu ya kwamba tunachumbiana here kuchunguzana kwanza. Je, yuno nikimukutano kidogo adatukirwa hedu ana kalatsi. Kwa sababu ya watu wanachumbiana here mwaka mumwenga hedu miezi ya kutala ndo makahafungishwa ndoa. Irofika wakati musenangu harusi idzafika idzanoga. Kuchenda kwa muche achenda hala muchewe mudzo mwenye. Ana visigino zha kunyiririka here rurimi. Meno maruhu here usoza wa nyoka. Mana namuchunguza siku iyo iye. Ha. Be baada ya hiyo harusi musenangu kwa sababu ni mwanajeshi niambole kukumutondia ende Nairobi kisha ende Somali akaye kondo. Yuyu musenangu akinamba namala niuye kibaruani mimi nikaye kondo. Nikimamba ni karakara. Na unamanya muhindi wa kazi wa serikali aliye ni muhindi wa kazi wa serikali za mimi ha anamanya kala udzahala hedu udzahalwa hedu udzadzivugula sheria zinambazi unagaroka muda kidogo uhendete ho mudzini. Vikara kwa sababu adzahala aigerodze ziwiri ili katoto katoto ho mudzini muchewe katoto katoto vivi masugarani. Berodze ziwiri kana katoto katoto anakosupalahele kautu wa miaka mingahi ana uturo kala haya. Hatorokorodze ziwiri baba akiuya Nairobi achenda Somali. Baada ya muda kwenda Somali maana kuna contract kuya miezi mihandahu hedu muda fulani. Lakini huyu bwana akinamba, rafiki yangu, mimi yuyu muchangu hangu nikalifuna uchumba zamanya wala na udhaifu fulani yuyu muchangu. Vikara were namala nimufungulire kiduka, lakini kiki kiduka nikimufungulira atakifilisisha kwa sababu nikimupa shilingi 10,000 he siku tatu zo 10,000 kana kare. Baha nimugulire ng'ombe ya masia. Manamucha akigura ng'ombe ya masia haya ino ng'ombe nakosa murisa akinamba dadengereka mutondia mimi kukudza kosa murisa ela musenangu nitafutira murisa anderisa ng'ombe yangu. Nikidengereka hata nikikwama hata nikikumbukira kuna sena mariokweza kolizorisa ni ya borana. Muborana kama la kirikiri lolo ajokale ni kirikiri tosha. Akishoka musumari vivi lo musumari wadima kutoka. Akishoka mwiya unabandika wenye. Nikidza naye muborana akidza kwacha kurisa ng'ombe ya mukaza musenangu. Sikiza tenderero kala fikara. Ani mama nola waje. Aizo ni minao. Sikizani fikara wongorore hendekaho. Baada ya yuyu muborana azandikwa kibarua cha kurisa ng'ombe. Yuyu baba aliho ya Nairobi achenda Somali. Baada ya miezi mihandahu yuyu mucha akimpigira mulumewe. Bebi nasikironda nirina luma luma. Kubani mama ne halume zo bebi. Ndomuhenda joko madzuwani ni mama mne halume zinu bebi. Akiamba nadi makala nikatsuwa zafika udzivugule. Akiona hospitali ya serikali kaina gamanya, akipiga hospitali ya kibinafsi. Ambulensi ikidza mutondia ikidzahala musichana warira lutunga lutele. Hongo hatariza kwa balai mwanamuche.
Achenda naye hospitali. Arofika hospitali, daktari akimupima akipima akiamba tarisari menga nirinji unarahokera muhoa. Akiuja simu kare kuko akiamba, dadi adzamba risari menga nirinji na hapata kawa vidzakala cha pepi hata viudzafika dadi. Baba akikala utimotimo mana uri siku za kwakwe kazi kure au ye Kenya. Baada ya muda kidogo anamba dzadzifugula mvulana hata ndengu mbao. Baada ya wiki mwenga bwana akipata yo karatasi ya kumala uya mudzini mana contract idzagoma. Watima ho Nairobi na ndege. Nero rikoba rikishikari. Bakitima ni kwenda garo maduka mabomu vivi kwenda Naivas. Ela wakati ore Naivas zera maduka mabomu na ni mama. Taskiswe.
Baki
Halero rikoba akitima ni kutola viro vibenda jaru nere uso za wanyoka.
Wale mnapihazo vibenda jaru
henui. Nepkeni. Bakitola chambe karikoba ni mutumia kitola changiza hata rikoba rikikutuka. Achenda wanja wa ndege, achendangira ndege ni akidzatema Mombasa. Be gumwenga gumwenga kare hata Kilifi ha base commander akidzasaini hari yahu kala dzadzire mana vivi nini uye Nairobi kala lifu yangu idzagoma. Alikwe Jesu. Arofika mutondia. Hana geti ikifugulwa mucha utimotimo mana dzapigirwa kala mulumewe akungirani. Geti irihofugulwa akihagi mulumewe dzia. Hata akimala kumugwaka kamare mulume mana vino timotimo.
Baba
Baba arihongira morumuni akiuya kare ha sitting room haha mucha utimotimo akidzamuvula koti ye mulumewe.
Nwani mama fulani makoti alume chenu.
Akivula viraru akizikato, akivula sokisi akizikato, hata akigonya.
Lakini mutumia achere na mahesabu gokala k'adzangwe kuona mwanawe
mupaka angire murumuni akalole mwanawe. Arofulwa-fulwa kila kitu makoti, hano hadzaoshwa lidude, linavoma hata lidege ho dzulu. Fa, fa, fa. Achenda hala mwanawe pekee, akidza hapa mbolera.
Kwa sababu wole wamba ye mwana ni muvulana,
akitsuha mukono kare aguta amanye ni muvulana jeri, hedu ni muche. Akiguta jeri akimanya hewa, ni mulume yu. Akikwacha kulola go mala ga maguluni ye mwana. Bado tsuha matso ko magulu. Akilola kwa mameye, akidzilola iye, k'avikaratara kamare. Muhoho be ana midzala mikomo the mut'u muzima.
Ela arotsuha matso kwa mugorana,
go mala ga maguluni ye mugorana kare.
Arelolo ga malani, ni masiho
zeriri tupa go mala. Kisha ga mikiri mikiri, hata kwamba ni mut'u muzima apige tano. Arololea uze kuko kwao k'amavisho. Arolole vimutu k'avisho. Arodzilole vimutu k'avisho. Ela arotsuha matso ye mugorana, midzala ya mala ga mikononi ye mugorana muhuhu. Bado zonyere. Ye mugorana muhuhu, kapilipili ka uhu. Ye mwana mutsanga, sani mikwenda yeleza lukorya. Na mala niambire dzenu at'u mudzofika hano hapano. Wakati Jesu Masihi andihokudza, vivi funamba hudzebeba imani, funamba Bwana niuwe. Lakini wakati Jesu Masihi andihokudza, vivi funadima kala nenda kanisani,
lakini kukitswa
na vitonga nenda nikamini. Nenda kanisani, ela kukitswa lo lukaba lo kumaku na lukumbukia na litongola. Nenda kanisani jeri, lakini kisha masengenyo sidzagaricha. Nenda kanisani jeri, ela nichenda thumana vingo ndakwacha nikazidza, na ving'ola nivingize guniani, nikap'ana ngomani. Wakati Jesu Masihi andihokudza,
andakuza huthumane huchere yakwe,
hedu hundakala hu a mugorana? Alikwe Jesu. Na mala nikwambe Jesu andihokudza, at'u ni kwamba kala ati Jesu anadza k'anambaza.
Maandiko ganambadze?
Nikwa ino nisimamirize habari za kudza kwa kwangu ni murokoka. Kwa vizho kala wokoka, siku ya kwenda lazima undaimanya kala wokoka je.
Chororoni Compressed. Namala nihale nafasi kulaja rambirambi za kwangu kwa ndugu yangu Kahuru na anangu na alamu na ndugu zangu wosi, baba akala haryahu, mamuhoho, majirani na asena osi madzofika hat'u haha. Hukikala hunaomboleza na skuli ya Kachororoni, habari zizi nazo kukala hunamanya kuna mwana wehu, hebu mwanafunzi wa kwehu aifwaye Stella Masha, grade ya 9, iye a tayari kuhenda mtihani na gaga ni mabomu gadzigompata. Kwa vizho hunaomboleza hamwenga na Mulungu azidi kumukiza nguvu, Mulungu amfariji na kuzidi kuvoyerana, Mulungu wa mulunguni aongeze nguvu zhomu. Mwasu.